Wale niliyopeleka wale wangapi? Wawili, kumbe wenyewe wameshafariki, na huyu mwingine niliyemleta kwenye pikipiki amefariki, akabaki watatu. Akasema sasa hawa waliobaki tuwakimbize nani Biharamulo. Nikasema sawa, tukaenda. Baada ya kwenda wakawashughulikia, wakawapa nani lipo. Baada ya hapo tena wakawahamisha. Walivyowahamisha tukakaa nao humo ndani. Basi ilikuwa muda kama muda sijui ilikuwa muda wa saa 4 kama saa 5, mmoja basi akakata roho, tukabaki na hawa wawili. Basi nikaona kwamba labda hawa wawili labda wenyewe labda nitafanikisha. Ilikuwa jana muda wa saa ngapi? Sijui ilikuwa muda wa saa 3 kuelekea saa 4, na yeye akakata roho, akabaki katoto kamoja kalikuwa ni kujukuu kangu.
Jioni ile chakula walichokula kilikuwa ni ugali na maharage, lakini pia iliyochanganywa na mboga ya majani ya maharage. Asubuhi ilivyoamka, mtoto mmoja, watoto wawili wakaonekana kuwa na hali isiyo nzuri zaidi. Wakati zikiandaliwa taratibu za kuwapeleka hospitali, mmoja naye akaanza kujisikia vibaya. Hawa wote walipata madhara ya mwanzo, walivyokimbizwa pale wakazidiwa na kupoteza maisha.
Kwa dhamana tulionayo, kazi yetu kubwa moja ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa kina, na kuna wataalamu wanakuja kutoka nje ya mkoa kwa ajili ya uchunguzi wa swala hili, wataalamu wa mabingwa sana wa masuala haya kuja kusaidia swala zima la uchunguzi.